Moja kati ya timu ambayo imekuwa ikifanya usajili wake kwa ukubwa, lakini pia kwa ubora wa wachezaji ambao wanaotafuta ni pamoja na timu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, mabingwa mara 30, lakini pia mabingwa mara tatu mfululizo katika kombe la NBC Premier League. Hawa si wengine bali nawazungumzia Dar Young Africans, ambapo makao makuu yake yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Of course, niko hapa na full package nzima story ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa serious kweli kweli. Wengi watamani kujua pengine kipi ambacho kitatokea. Niko hapa kukupa full package. Nisikize A to Z kile ambacho nitakwambia, nitakufafanulia, nitakupa fact ambazo zitatokea. Bwana, tunafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa hii ndio klabu kubwa hapa Tanzania, ubora wake umekuwa fresh kweli kweli. Kumbuka imezaliwa mwaka 1935 Young Africans chini ya rais wake Engineer Hersi Said ama mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Bila kupoteza wakati, niko na listi ambayo ya wachezaji 8 tunangojea na tunafahamu kabisa wote ubora wao uko vizuri kweli kweli, lakini pia wengine wamepata mikataba, lakini pia wengine wamepewa thank you kutokana hawajaweza kumridhisha kocha mwa Argentina, nikizungumzia kocha Miguel Gamondi. Sasa niko hapa na taarifa ambazo nimezipata hapa, nikasema kwamba lazima nizungumze na wewe, nisilikalie kima, tuzungumze A to Z kile ambacho kinatokea, nisikize kwa umakini. Namba 1 ni Abdultwalib Mshery, kipa namba 3 kwa klabu ya Yanga. Abdultwalib Mshery, wengi wanasema kwamba kipa nambari 3, wengine nambari 2, lakini pia kimsingi wanasema kwamba kipa nambari 3 wa kwanza ni Diarra, lakini pia wa pili ni Metacha Mnata, wa tatu ni Abdultwalib Mshery. Pigo lake limekaaje na kipa ameomba kuondoka, lipi haswa? Nipo hapa kukuthibitishia. Pigo jingine kwa Yanga, kipa namba 2 mwana bana wa klabu hiyo Abdultwalib Mshery ameomba kuondoka na kusaka timu ambayo itampa nafasi ya kucheza ili kulinda kipaji chake. Mshery alijiunga na Yanga Disemba 2021, hivyo ameitumikia timu hiyo kwa misimu mitatu yenye mafanikio kwa kutoa mataji ya ligi kuu na kombe la FA, huku akiwa miongoni mwa wachezaji walioifikisha timu hiyo kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Chanzo cha kuaminika kutoka kwa rafiki yake wa karibu wa kipa huyo wa zamani wa Mtibwa Sugar na timu ya taifa ya vijana ya Serengeti Boys kilifichua kuwa Mshery amemaliza mkataba ndani ya Young Africans na mpango wake ni kupata timu inayompa nafasi kucheza mara kwa mara ili aweze kupata nafasi ya kuitumikia Taifa Stars. Na nukuu kile ambacho kimezungumziwa. Mshery alisaini mkataba wa miaka 3 ambayo tayari imeisha mwisho wa msimu huu. Sasa yupo timu ya taifa, mambo yake ya kusaini mkataba na timu nyingine bado hajafanyika, ila mpango wake ni kupata timu ambayo itamhakikishia nafasi ya kucheza, kilisema chanzo hicho. Juhudi za kumtafuta Mshery ili kujua ukweli wa jambo hilo zilifanyika ili kuthibitisha ukweli wa jambo, ambapo naye alikiri kweli mkataba wake na Yanga umeisha, lakini aligoma kuweka wazi ofa alizozipata hadi sasa, ikiwemo wazi kuwa muda ukifika kila kitu kitawekwa wazi. Na nukuu kile ambacho kimezungumziwa: ni kweli nimemaliza mkataba na Yanga baada ya msimu huu kuisha, na nafurahi kuwa na misimu mitatu bora ndani ya timu hiyo licha ya changamoto mbalimbali zilizonikuta nazo, ikiwa ni pamoja na kukaa nje ya uwanja kwa muda kutokana na kusumbuliwa na majeraha, alisema Mshery na kuongeza, nipo kwenye kambi ya timu ya taifa, nilikuwa na misimu bora ndani ya Yanga, ni muda wa kulitumikia taifa mambo ya mkataba mpya kila mmoja atafahamu, sio suala la mimi kulizungumzia, kuna watu wananisimamia, hiyo ndiyo kazi yao, alisema Mshery, ambapo aliweza kuzungumza. Huyu ni namba 1 wa kwanza ambaye pengine tutangojea kwamba ataondoka katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Namba 2 ni Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou. Bana, tunafahamu kabisa ubora wa Stephane Aziz Ki umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipa pesa nyingi sana hapa Tanzania. Ukizungumzia watu ambao wanalipa pesa nyingi top 3, ukosi kumtaja Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou. Bana, mwamba kutoka Ouagadougou bwana ameomba kuondoka, lakini pia aliweza kuwa anajitapa kwamba ataendelea kusalia katika klabu ya mabingwa wa kihistoria miaka miwili, lakini pia ye bwana ameonyesha jitihada za kuomba kuondoka katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, lakini pia ametuma kama kwa ujumbe fulani kupitia Instagram yake juzi alitrendi sana, ni kama amewapa thank you mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Hilo limekuwa ni chanzo cha kuhakikisha kwamba Stephane Aziz Ki kuna ofa ambazo zimemfikia mezani, ikiwepo Kaizer Chiefs ya nchini South Africa, Mamelodi Sundowns ya nchini South Africa, Orlando Pirates ya nchini South Africa, ambapo hii zote ni nchini South Africa, ni timu tatu, lakini pia upande wa Misri wameweza of course kwamba Al Ahly na Pyramids nayo imeweza kutuma ofa. So ni timu tano ambazo pengine tukangojea kwamba pengine anaweza kutoka katika timu hizo. Ni Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, kutokana na kipaji ambacho amekionyesha sasa hivi kimekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, licha kwamba ametafutiwa mpenzi Hamisa Mobetto. Nambari 3 ni Metacha Boniface Mnata. Bana Metacha bwana naye inasemekana kwamba yeye bwana ni utovu wa nidhamu ambao ndio umemuondosha katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria. Naye ameona kabisa basi aweze kutafuta malisho mengine, huku Singida Black Star kutokea mitaa ya Singida ikiwemo zamani ikiitwa EF wametuma ofa kwa uongozi wa Metacha kumtaka haje aitumikie klabu ya EF ama sasa hivi inaitwa Singida Black Star, na tunafahamu kabisa ubora wa Metacha umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Naye bwana ataondoka katika kikosi cha Yanga Africans chini ya kocha Miguel Gamondi. Hao ni watu watatu. Nambari 4 ni Guede, Joseph Guede ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitumikia vilabu vingi, kama klabu ambacho anakifundisha sasa hivi kocha Nasreddine Bin Nabi mitaa ya kule Morocco, basi aliweza kutumikia, aliweza kukutana na kina Bangara, of course wote wametokea sehemu moja. Naye bwana mkataba wake umeshakwisha kuisha bwana, naye huenda tukamkuta katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Lakini pia kwa taarifa za ndani pengine akaongeza mkataba, hilo aliko wazi. Lakini pia taarifa ambayo nimepata hapa kwamba huenda ataondoka kwenda kutafuta changamoto zingine ambazo zitakuwa I believe kwake zitakuwa ni sawa kabisa. Hiyo ni according to Joseph Guede, huenda tukamkosa katika msimu unaokuja. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa ni nzito kweli kweli. Nambari 5 ni Gift Fred, wanasema kwamba wanafanana na benchi la ufundi, yeye na mwenzake Skudu Manoka Makudubela wanafanana na benchi la ufundi. Yaani wote wanafanana na benchi la ufundi. Bana Skudu Manoka Makudubela naye tutamkosa katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria. Hii ni mara baada ya kocha Miguel Gamondi kutoa ripoti kuona kabisa hawezi kumfaa hususa katika msimu unaokuja, nikizungumzia msimu 2024 2025 chini ya kocha Miguel Gamondi. Naye bwana tukamkosa kabisa katika kikosi cha kocha Miguel Gamondi, huyo anamwita Gift Fred. Lakini pia napo Skudu Manoka Makudubela naye amepata timu nyingine iitwayo Amazulu mitaa kule South Africa, naye tuweza kumkosa katika kikosi ambacho pengine tutakikuta katika msimu wa 2024 2025. Namba nyingine ni Romarisa. Romalisa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi mimi nimependa, nikasema kwamba nikujuze taarifa ambayo nimepata hapa. Bana, kuna timu ambayo kutoka kule South Africa, Orlando Pirates imetuma ofa katika uongozi wa Romalisa na kumhitaji kwamba aje kutumikia timu hiyo, na taarifa ambazo nimezipata hapa, Mlisa wa Romalisa amekwisha kupatikana. Yeye ni waziri wa maji ambaye ni Romalisa, lakini pia wanasema kwamba huyu anaokuja Shadrack Boka ni rais wa maji. Hapo tuelewane bana, kuna waziri wa maji na kuna rais wa maji. Naye bwana anakuja kutumikia kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria, huko Romalisa wakiweza kupishana mlangoni, ambapo Shadrack Boka atasaidiana kuilinda safu ya ulinzi upande wa kushoto akiwa na Nixon Clement Kibabage. Sasa ni taarifa ambazo nimezipata hapa, hizo ni za ndani kweli kweli. Namba nyingine ni Kennedy Musonda, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana hususan katika msimu 2022 2023 ni pamoja na Kennedy Musonda akiwa ni striker, wakiwa wamesaidiana pamoja kabisa na Mayele kuhakikisha kwamba wanaingiza mabao katika safu ya upande wa pili ama safu ya upande wa wapinzani. Kennedy Musonda naye inasemekana kwamba anaondoka na wanafanya kwamba swipe diri na klabu ya TP Mazembe Englebert chini ya Moise Katumbi, tajiri huo wa TP Mazembe ama Kunguru Weusi. Wanafanya swap diri kwa maana kwamba Philip Kizumbi winga huyo anahitajika katika klabu ya Yanga, lakini pia Kennedy Musonda anahitajika katika klabu ya Kunguru Weusi mitaa pale Lubumbashi ambapo wanapatikana. Of course tajiri Moise Katumbi ameonekana kabisa kuvutiwa na uwezo wa kijana huyo, nikimzungumzia maridadi kweli kweli Kennedy Musonda. Namba nyingine ni Dennis Nkane. Bana, tunafahamu kabisa ubora wa dogo Dennis Nkane umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi kina deserve, lakini pia ameonekana kabisa apati namba katika kikosi cha Young Africans. Of course amekuwa akisafiri na timu, lakini pia hatuone akiwa anacheza ndani hata kupewa dakika chache za kucheza, lakini pia mara nyingi amekuwa akianzia bench ama asiingie kabisa. Ni taarifa za kocha Miguel Gamondi, kuna kabisa mchezaji huyu katika msimu unaokuja, msimu 2024 2025, kwa maana kwamba hawezi kumfaa, so naye ameamua mtimue katika kikosi chake na aende kutafuta marisho mengine, ikiwa kuna baadhi ya timu ambazo zimetafuta zimemuona kabisa kijana nafaa. Timu kama Mashujaa wameona kabisa kijana huyu ni very fantastic kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Mashujaa ambayo inapatikana mitaa pale Kigoma, ambapo ndo makao makuu yao yapo pale. By the way, una mtazamo gani kile ambacho nimekupa A to Z ya wachezaji ambao nimekufunulia mmoja baada ya mwingine? Yupi ambaye atakuuma shabiki yangu? Nachika na kupanda comment, niandikie tu hapo yupi ambaye atakuuma. Mimi nitakuja hapo, tutapitia maoni na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Presenter Rich, endelea kusaidia kupitia Rich Media kwa kutazama video za nyuma, na Rich Media siku zote tumekuwa tukizungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Chao, tukutane wakati mwingine na kama sasa hivi.